Ni Rahma Yasin kutoka kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya. Hayuko baharini kuogelea wala kujivinjari, bali yuko kazini. Rahma ni mzamiaji na mwalimu wa kufundisha kuogelea kitaaluma. Ni kazi iliyomvutia tangu alipowasili hapa Kilifi kama muuguzi mkufunzi kutoka kaunti ya Nakuru. Akiendelea kuwafunza wanafunzi hawa kuogelea, mojawapo ya kazi yake hapa ni kuhakikisha usalama wa waogeleaji baharini, na pindi ajali itakapotokea, basi inakuwa rahisi kuokoa maisha ya watu, ingawa hajaajiriwa kufanya hivyo.
Nikapatana na organization fulani inajiita Coast Sea Survival Organization ambayo iko hapa hivi Kilifi. Nikajoin hiyo team, wakanifundisha jinsi ya kuogelea na kuokoa maisha ya watu. So nikajikuta nimependa sana mambo ya lifeguards. Kila siku, kila wakati ikifika over the weekend nazunguka baharini na patrol na naangalia mazingira ya bahari. Yaani nikakuta kama ni passion ambayo naipenda sana.
Kesi za kuzama kwenye fukwe za umma ni nyingi, haswa wakati wa likizo, na Rahma hujitolea na kujiunga na vikundi vingine katika kazi ya uokoaji, ingawa ni kazi ambayo hufanywa zaidi na wanaume.
Drone cases zinafanyika kila mwaka hapa Kilifi na wanajulikana watu gani wanaendaga kuokoa mwili, lakini mpaka leo Kilifi haijawapatia ajira. So Kilifi County inafaa izingatie sana ma lifeguard hapa.
Rahma amefanya bidii sana sababu training zote mimi na tulivyofanya hakuna wanawake wengi. Utakuta mwanamke mmoja, wawili, lakini sasa wakisha kufanya wanaiwacha. Lakini Rahma ameendelea vizuri na amejiendeleza na anafundisha watu bure, wengine anampa pesa kidogo kujisaidia, anajiinua hivyo hivyo.
Katika mwambao wa pwani ya Kenya ni nadra wanawake kushiriki katika shughuli za uokoaji majini, huku wanaume wengi wakiwakataza wake zao kufanya kazi hizi wakitaja hatari ya kuzama.
Kama mimi mtoto wa kike naona hapana, sistahili kufunza mwanaume kuogelea, lakini unapata mwanaume ana insist kabisa, anataka wewe umfundishe kuogelea. Ukijaribu kufanya hivyo, yani maybe anakudhulumu. So ni changamoto nyingi ambazo saa zingine mimi hupitia. Baadhi ni kama hiyo, umefunza mwanaume kuogelea, wakati unamfunza alikuwa hajakuja na malengo ya kufundishwa, analeta malengo mengine.
Nimekuja kujifundisha kuogelea manake mwanzo iko katika life skills. Unaweza pata kuna mtu ana shida na anahitaji kusaidiwa na sasa itabidi umepata zile skills. Rahma kama mwalimu, I think she's one in a million. Manake ni ngumu upate kama kuna trainer mwanamke ambaye amejitolea kuwafunza wanawake wenzake na watu wengine.
Mama huyu wa watoto wawili, hata hivyo, amevunja miiko hiyo ya kitamaduni na sasa anajishughulisha na shughuli za kuogelea na mafunzo kwa watoto ambayo husaidia kutunza familia yake. Amekuwa mfano wa kuigwa na wengi, haswa watoto wa kike wanaonuia kufuata nyayo zake kwenye kazi hii ambayo inafanywa sana na wanaume.